Uthubutu wenu wa kuanzisha huduma hii umepunguza kwa kiasi kikubwa msongamano wa wagonjwa katika taasisi ya saratani ya Ocean Road, ambapo awali zaidi ya 50% ya wagonjwa wa Ocean Road walitoka kanda ya Ziwa na mikoa ya Magharibi. Kuwepo kwa vifaa hivi kumewezesha kumudu kuhudumia zaidi ya 95% ya wagonjwa wa saratani hapa Bugando. Hii ina maana uwepo wa taasisi ya saratani hapa Bugando imepunguza mzigo wa gharama za safari ambazo ni zaidi ya Tanzania shilingi bilioni 1 milioni 900 kwa mwaka ambazo ingebidi wagonjwa husika walipe kugharamia safari na mahitaji mengine. Swala hili limeendana na dhana ya serikali ya kuboresha huduma za afya kwa kusogeza huduma hizi karibu na wananchi pamoja na kupunguza gharama za kupeleka wagonjwa nje au mikoa mingine, na badili yake fedha hizo sasa zinaelekezwa katika kuboresha miundombinu ya afya kwenye maeneo yaliyopwaya. Nawapongeza pia kwa kufanya hospitali hii kuwa ya kisasa inayoendana na utoaji wa huduma za afya kwa kutumia vifaa vya kisasa na vyenye uwezo mkubwa. Na leo nimezindua mtambo wa radiology uitwao Magnetic Resonance Imaging, yani MRI, yenye thamani ya bilioni 2.4 kupitia mradi wa ushirika na serikali ya Uholanzi, Orio Project. Nirudie tena kwenye matunzo ya vifaa hivi. Dude hili ni kubwa. Niseme liko lina mambo mengi, liko sophisticated. Kitu kidogo kikiharibika lidude lote halifanyi kazi. Kwa hiyo kwa wale ndugu zetu walioaminiwa kukabidhiwa hili lidude hili, kuna dokta nimemkuta mzuri tu analitumia pale. Jitahidini kulitunza, kuliendesha vile nini wanasema maelekezo yake yanavyosema, ili liweze kuhudumu kwa muda mrefu, watu wengi, tupunguze gharama za kupeleka watu maeneo mengine. Kwangu mimi ni kuhimiza matunzo na uendeshaji mzuri wa hizo mashine au vifaa tiba vinavyoletwa kwenu. Kama nilivyosema awali, mmepokea mgao wa fedha tuliofanya karibuni kutoka IMF kwenye maeneo mbalimbali kama nilivyotaja hapo awali. Kasimamieni matumizi ya fedha hizi. Niwakumbushe tu kuwa sio za bure, ni fedha za mkopo. Tumekopa, lakini ni mkopo laini ambao hauna mariba, tunaweza kuulipa vizuri tu, ambazo jasho la Watanzania ndio litalipa mkopo huo. Tumechukua, tumeharakisha huduma, lakini Watanzania watachapa kazi, tukusanye, turudishe. Na hapa nina kilio cha kupunguza tozo. Sasa sijui huku nina mikopo, huku naambiwa punguza tozo, tutaliangalia, nitalisemea kidogo la tozo. Ndugu zangu, nimesikia na nimeona maendeleo yaliyopo. Nimesikia changamoto zinazokabili hospitali hii. Niwaahidi serikali itaendelea na ahadi. Mniruhusu ninywe maji kidogo. Serikali itaendelea na ahadi ya kuziendeleza hospitali hizi zote za mikoa, za kanda. Tutaendelea kuziendeleza, tutaendelea kutoa huduma, tutaendelea kupeleka watumishi, tutaendelea kuchangia utanuzi wa hospitali hizi. Nimesikia changamoto zilizopo, moja ni upungufu wa watumishi. Tutakuwa tunaleta watumishi kadri bajeti itakavyoturuhusu. Kadri bajeti itakavyoturuhusu tutaendelea kuleta watumishi. Lakini kama nilivyosema, tutaendelea kuchangia kwenye ujenzi wa majengo yanayoanzishwa. Na hapa nimeombwa jengo la saratani, nimeshatoa maelekezo, lakini nimeambiwa kuna jengo la Kupokea wagonjwa limeonekana ni dogo, linaongezwa, na kwenyewe kuna upungufu wa fedha. Kuna jengo la moyo linaanzishwa, tutaangalia jinsi tutakavyoweza, lakini tuko pamoja nanyi katika kufanya utanuzi wa hospitali hii. Ndugu zangu, wakati tunaendelea kuadhimisha miaka 50 ya taasisi hii, hatupaswi kusahau mafanikio makubwa yaliyopatikana katika eneo la kuzalisha wataalamu mbalimbali kupitia vyuo mbalimbali inavyovisimamia. Sote tunafahamu kuwa Bugando imetumika kama hospitali ya kufundishia wataalamu wa kada mbalimbali za afya. Nichukue fursa hii kushukuru uongozi wa Bugando kwa kushirikiana na walimu na wanafunzi wa chuo cha Mwanza College of Allied Science au MWACHAS kinachomilikiwa na serikali kilichopo hapa. Nguvu kazi iliyozalishwa mahali hapa kupitia chuo hicho pamoja na chuo kikuu cha tiba CUHAS imechangia kwa kiasi kikubwa kupunguza uhaba wa wataalamu wa afya hapa nchini. Niwashukuru Baraza la Maaskofu Katoliki kwa kutoa ardhi yenu ili kujenga chuo cha MWACHAS pamoja na makao makuu ya kanda ya damu salama. Tunawashukuru sana. Baba Askofu Mkuu Renatus Nkwande, mwenyekiti wa bodi ya hospitali na wajumbe wote wa bodi, nimepokea maombi yenu kuhusu kuanzishwa kwa taasisi ya moyo kama nilivyoisha kusema na jengo la saratani, nami nakwenda kulifanyia kazi ili serikali iunge mkono jitihada zenu. Aidha, kupitia vyanzo vya ndani na wadau wengine tunahamasisha kuchangia katika miradi mingi au mingine mipya na inayoendelea. Ndugu wananchi, kabla sijahitimisha hotuba yangu, niruhusu niseme machache kuhusu yanayoendelea nchini. Natambua miji yetu mingi mikubwa inakabiliwa na uhaba wa maji unaopelekea mgao wa maji na upungufu wa umeme. Hali hii imetokana na mambo mawili makubwa. Moja ni ubishi na ukaidi wa wanadamu, lakini pili ni kudra za Mwenyezi Mungu. Ubishi na ukaidi ni kuwa bado kuna wananchi wengi wameendelea kuvamia vyanzo vya maji kwa kuchepusha maji kwa ajili ya matumizi mengine, kilimo na matumizi mengine. Lakini pia bado kuna watu wanalima karibu na vyanzo vya maji. Haya yote mawili yanapelekea vyanzo vya maji kupungua, yanapungua na hayaendi kule yanakotakiwa yaende. Na kwa maana hiyo, mtiririko katika maeneo ambayo maji yanachukuliwa, yanasafishwa na kupelekwa kwa matumizi ya watu yakiwa maji safi na salama unapungua kwa kiasi kikubwa. Kwa mfano, jiji la Dar es Salaam linatumia mto Ruvu, Ruvu juu na Ruvu chini. Kima cha maji kinachochukuliwa kwa kawaida kwa siku katika mto wa Ruvu chini kimepungua kwa nusu nzima, na kufanya ule mchakato wa kupeleka maji kwa wananchi na wenyewe kupungua kwa kiasi kikubwa. Na ndio maana Dar es Salaam kumekuwa na mgao mkubwa wa maji. Tulipoendesha mchaka mchaka kuangalia kwa nini, hebu tukatizame kwenye mto kule, tumekuta watu wamejenga blocks na kuchepusha maji, yamekwenda kwenye kilimo na matumizi mengine. Tumekuta magogo na madude gani yamewekwa kuzuia maji yasende kwenye mto. Hii kuna maana mbili. Moja, kutumika maji kwa kilimo, lakini la pili ni uhujumu wa makusudi kuzuia maji kwenda kutengenezwa na kufanywa kuwa maji safi na kwenda kwa wananchi. Baada ya kuendesha operation jana na leo nadhani wanaendelea pamoja na zoezi la kutoa michanga kwenye ule mto, tunategemea kima kikubwa cha maji Kitakwenda yachakatwe yawe maji safi na Dar es Salaam iendelee kupata maji. Kutakuwa na mgao wa maji lakini utapungua. Huu ni mfano halisi ya wanadamu wanavyovamia vyanzo vya maji. Si mtindo mzuri. Serikali tumesema, lakini bado wanadamu hawataki kuelewa. Kwa hiyo huo ni mfano wa Dar es Salaam, lakini tuna hakika hata huko kwenye mito mingine ambayo tunaitegemea kwa kutengeneza maji safi na salama ya kutumika na watu, hali iko hivyo hivyo. Lakini la pili linalotokea ni wanadamu kuingiza mifugo kwenye vyanzo vya maji. Taarifa zilizoko sasa kule kwenye bonde la Ruvu, lakini pia Ruaha, kuna mifugo mingi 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 sana. Watu wanakimbia ukame wanakotoka wanapeleka kule. Na ukiingiza mifugo mingi kwenye maeneo kama yale, kukanyaga wale ng'ombe kwa maelfu wanapokanyaga ardhi, wanaharibu ekolojia ya ardhi ile, wanaharibu mfumo wa chemchem za maji zilizoko pale, na maji yanakatika. Kwa hiyo mwisho hiyo mifugo yao haitapata, wala wananchi au watu binadamu hawatapata. Lakini ng'ombe mmoja kwa siku katika eneo kama hilo anakunywa lita 40 za maji kwa siku. Sasa maelfu ya ng'ombe, na nalisema hili hapa kwa Wasukuma ndio wafugaji wazuri wa ng'ombe. Maelfu ya ng'ombe yanaingizwa kwenye mto ambao tunatarajia upeleke maji yachakatwe yaende kwa wanadamu. Ng'ombe mmoja lita 40 kwa siku. Tunategemea tutapata wapi maji? Kwa hiyo hili ni sababu ya pili. Mkitusikia tunatoa watu wafugaji kwenye maeneo ya mabonde watoke, msitulaumu. Lengo ni hili, kuhifadhi ikolojia ya maeneo yale ili tuendelee kupata maji, lakini pia kupata maji ya kutosha ya kupeleka kwa wanadamu. Ng'ombe muhimu, lakini wanadamu muhimu zaidi. Lakini la tatu linalohatarisha ni ukataji wa miti kiholela na uchomaji wa miti. Tunapokata miti, kwamba ng'ombe akiwa kilomita 6 kule umuone na umjue jina lake. Kwa hiyo njia rahisi ni kufyeka miti yote ili upate kuwaona kundi lote. Unapofanya hivyo unaleta ukame, na ukame ndio unaokausha vyombo na ni vyanzo vya maji. Kwa hiyo hilo nalo linachangia kupunguza uwezekano wa kupata maji ya kutosha na kuyatengeneza na kuyapeleka kwa wanadamu kwa matumizi. Lakini jengine ni lile nilolisema, mabadiliko ya tabia nchi ambayo nusu tunayasababisha sisi wenyewe. Sababu moja ni hiyo kukata miti, kuingia kwenye vyanzo vya nini, tunageuza tabia ya hali ya hewa ya nchi. Lakini pili ni kudra ya Mungu pia. Leo hapa nimesema tutaomba dua Mungu atupe mvua zenye baraka na neema, lakini kwa kutamka tunasikia grrrr, Mungu anaanza kutusikiliza. Lakini hii ni kwa eneo moja hapa tulipo. Huko maeneo mengine bado kukavu, bado dua zinahitajika. Mungu atushushie mvua zenye neema na baraka kwetu. Nitumie hadhara hii pia kuagiza wakuu wa mikoa yote na kamati za ulinzi za mikoa na wilaya kuhakikisha mnaweka ulinzi kwenye vyanzo vyote vikuu vya maji, na kwa wale wanaochepusha maji basi wasisite kuchukua hatua za kisheria. Utekelezaji wa agizo hili unaanza mara moja. Hatuwezi kuweka rehani maisha ya Watanzania wengi kwa faida ya watu wachache, kwa sababu wanaochepusha maji na kulima ni wachache. Wana mamashine makubwa yamefungwa huko kwenye mito, yanapampu maji kwenye mashamba yao. Hawa ni wachache. Wanaohitaji maji kwa matumizi na kwa uhai ni wengi zaidi. Kwa hiyo naomba kwa mikoa chukueni hizo hatua, na nitakapomaliza mimi hapa, basi viongozi wa dini watakuwa na nafasi kufanya lile nililowaomba. Ndugu zangu, baada